Hujambo na karibu kwenye Kurunzi Live. Mimi ni Lilian Mtono na mwenzangu leo hii ni Rashid Chilumba. Rashid, upo?
Naendelea vizuri kabisa na kuona umependeza kwelikweli.
No, safi, naona nyeupe tu leo hapa.
Unaendeleaje na wewe? Leo ni nyeupe nyeupe tu. Ndiyo Lilian.
Kwa hiyo mambo ni meupe meupe.
Kabisa kabisa.
Rashid, karibu sana, tuungane kwenye mjadala huu, lakini pia mtazamaji ambaye umeungana nasi wakati huu. Kama kawaida huwa tunakuwa na hoja yetu hapa, na leo tunajadili ama tunaangazia swala la ushirikiano kati ya Afrika na Ulaya. Tumekuuliza wewe mfuatiliaji wetu, je, inawezekana Ulaya ikawa mshirika ambaye anaaminika na Afrika? Hii ndiyo hoja kuu. Rashid, hatuwezi kukana kwamba mabara haya mawili yamekuwa na ushirikiano wa muda mrefu tu katika nyanja mbalimbali na yakishirikiana kwa namna mbalimbali pia.
Mm.
Kumekuwa na mikutano mikubwa ambayo imekuwa ikiendeshwa, makongamano, mijadala kuangazia namna gani watakavyoweza kushirikiana ama kuimarisha zaidi mahusiano yaliyopo. Kwa mfano tu nitolee huu mfano, Februari 17 na 18 kulikuwa na mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika uliolenga kujadili mustakabali wa pamoja kama washirika sawa uliofanyika mjini Brussels, Ubelgiji.
Mhm.
Na kabla sijafika kwenye hili neno washirika sawa, Rashid, mtizamo wako kuhusu ule ushirikiano uliopo kati ya mabara haya mawili, wewe unauzungumziaje?
Mm. Lilian, kwa kweli kwa mtazamo wangu naweza kusema ni ushirikiano ambao umekuwa wa mashaka hasa barani Afrika na Waafrika wengi tunadhani, mimi mwenyewe of course nikiwemo, tunadhani kwamba Ulaya imekuwa ni bara linaloinyonya zaidi Afrika kuliko ambavyo Afrika inanufaika kutokana na misaada kwa mfano ambayo imekuwa ikipata kutoka Ulaya, na uhusiano wenyewe umekuwa zaidi kwamba Ulaya inatoa kwa Afrika fedha, msaada wa kifedha kwa miradi mbalimbali, alafu inachukua rasilimali nyingi kutoka Afrika, alafu Afrika wenyewe hawanufaiki na rasilimali hizo. Na wanachukuaje rasilimali hizo? Ni kupitia makampuni makubwa makubwa ambayo yana nguvu na ushawishi kwenye upande huu wa ulimwengu.
Mm-hmm.
Mm.
Nirejee kwenye hili swala la ushirika sawa. Ni sawa kwamba kuna umuhimu wa kushirikiana, Rashid, kwa sababu tunategemeana hata katika hali ya maisha ya kawaida tu.
Mhm.
Na kama unataka kujenga mahusiano lakini na yawe imara kama inavyosemekana kwamba wanataka kuimarisha haya mahusiano, basi pia yanatakiwa yawe yenye kufaidisha pande zote.
Mm.
Umezungumzia swala moja hapa kwamba uhusiano ni wa mashaka. Na taka uligusie hili kidogo zaidi unapozungumzia huu uhusiano wa mashaka. Umesema kwamba makampuni makubwa yanachukua rasilimali labda kutoka Afrika, yanajinufaisha yenyewe zaidi.
Mm.
Ni kitu ama ni swala ambalo limekuwa likizungumzwa kwa muda mrefu. Kwa nini Afrika imebakia kuwa hivyo, Rashid?
Mm. Nadhani kuna sababu nyingi Lilian, kuna sababu hasa kubwa zaidi ni za kihistoria na uhusiano kati ya Afrika na Ulaya ulibadilika pale ambako Ulaya ilianza kupiga hatua zaidi hasa katika maendeleo ya elimu na teknolojia. Kwa hiyo ikajikuta hasa wenyewe walianza kupata mapinduzi hasa kwa mfano ya kilimo, sekta ambayo imekuwa tunaweza kusema ndio imeitajirisha dunia nzima. Sasa wao walipopiga hatua kwa kugundua zana mpya za kilimo na teknolojia mpya, na ikatoka kwenye kilimo ikahamia kwenye viwanda, utengenezaji wa zana za kisasa, teknolojia mamboleo ya kufanya shughuli kuwa rahisi zaidi. Na wakati wa Afrika ikawa kama wamebaki nyuma kidogo hivi, uzalishaji ukabaki katika kutumia zana za kale ambazo kwa kweli tija yake ni ndogo, uzalishaji unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo ikageuka kuwa Afrika ni eneo linalotegemea bidhaa zaidi zilizotengenezwa hasa na teknolojia kutoka Ulaya na mataifa mengine yaliyoendelea. Sasa hapo ndo tofauti ilipoanza. Kwa hiyo Afrika ikabaki kuwa uzalishaji wake huko duni, inategemea bidhaa kutoka nchi za kigeni, na zinazozalishwa Ulaya zinazalishwa kwa tija zaidi na kwa bei nafuu. Kwa hiyo zinapopelekwa Afrika inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo Afrika ikageuka kuwa kama soko la bidhaa kutoka mataifa yaliyoendelea hususan ya Ulaya. Na hapo nafikiri ndio ushirikiano ama uhusiano wa maendeleo kati ya Afrika na Ulaya ulipopishana kwa kiwango kikubwa naweza kusema.
Okay, Rashid, tutazungumza zaidi baadaye na nakushukuru sana kwa huo ufafanuzi wa awali.
Mm.
Hebu tuangalie basi wafuatiliaji wetu nao wanasemaje, kwa sababu tuliwauliza hili. Kipama Kuiligwa wa Mwatulole anasema Ulaya haiwezi kuwa mshirika wa kuaminika kwa bara la Afrika, na hii ni kutokana na vitendo vyao dhidi ya bara letu.
Mm.
Kifupi, urafiki uliopo kati ya Ulaya na Mwafrika ni unyonyaji uliojificha kwenye mwamvuli wa uwekezaji, hivyo mataifa ya Afrika hayapaswi kuiunga mkono.
Ulaya. Mifano iko wazi, gharama za maisha zipo juu kwa sababu ya hao. Elisha Daniel Maduhu wa Nyamswa, Bariadi, Tanzania anasema Afrika kuwa mshirika wa Ulaya itawezekana sababu Afrika ni wategemezi sana, na sisi wa Afrika hatuna ile mambo ya kujiamini, tunapenda sana kujipendekeza ili tusaidiwe. Kwa hiyo nchi za Ulaya zinatumia udhaifu wetu kuwa karibu nasi, ila Ulaya sio watu wazuri kwetu. Asante DW kwa Kurunzi. Caleb Chauro wa Nairobi, Kenya anasema jibu sahihi ni la, yeye anakataa.
Mhm.
Anasema kwa kweli ukiona Ulaya inasogea karibu, jua yote ni kwa maslahi yao binafsi. Bara la Afrika litabakia kuporwa na kunyanyaswa hadi viongozi wao watakapogutuka. Rashid, kabla hujaangalia maoni kidogo kidogo kidogo, umesikia kumezungumzwa swala la unyonyaji uliojificha kwenye mwamvuli wa uwekezaji.
Mhm.
Afrika ni wategemezi, watabaki kunyonywa hadi viongozi watakapogutuka.
Na hilo ni muhimu, limekuwa linasemwa tangu wakati bara la Afrika linaanza kupata uhuru, kwa sababu lazima ukumbuke mataifa ya Afrika mataifa ya Ulaya yaliitawala Afrika na yakatengeneza mazingira ya kuifanya Afrika kuwa eneo zaidi la kutegemea fadhila baada hasa ya uhuru. Sasa kama viongozi tangu walipo mataifa ya Afrika yalipopata uhuru hawajaweza kuwa na sauti ya kusema kwamba ni lazima vile vile mataifa ya Afrika yaendelee, hata kama Ulaya ilikushapiga hatua kabla yetu, itakuwa sio rahisi kwa kweli kufikia hicho kinachoitwa ushirika wa sawa kwa sawa, kwa sababu wenzetu tayari wana teknolojia, wana uwezo mkubwa tayari wa kifedha, chumi zao ni imara na Afrika bado ni duni. Kwa hiyo inahitaji viongozi madhubuti wanaoweza kusema kwamba ni muhimu rasilimali za Afrika ambazo zinatolewa macho na mataifa ya magharibi na ya Ulaya ziwanufaishe watu wetu. Mfano, utakumbuka wakati rais wa Tanzania hayati John Magufuli alipoweka nginga nginga kusema rasilimali za madini ni lazima ziwanufaishe wa Tanzania, akapitisha sheria na alipowaita mezani hawakuwa kutoka Ulaya, walikuwa kutoka lakini mataifa ya magharibi.
Yeah.
Kwa mfano kampuni ile kubwa kabisa ya uchimbaji wa madini ya Barrick wakasema sawa, tunaelewa, tunaweza tukagawana kinachopatikana.
Mm.
Kwa hiyo ni uthabiti wa viongozi wa Afrika wenyewe.
Mm. Mm. Misimamo. Sijui naona muona nani hapo, tuendelee kwenye maoni.
Mimi namwona Pasias Alfred Sangu anasema yeye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agostino kule Mwanza, Tanzania.
Mhm.
Anasema binafsi naona ushirika kati ya bara la Ulaya na Afrika upo, ingawa bara letu linanyonywa kila uchao. Ujumbe wake Ramadhani Mchomvu mpenda amani akiwa Mlandizi anasema bara la Ulaya lina mataifa yanayoangalia maslahi, kwa hiyo ni vigumu kuwa na urafiki wa kuaminiana baina ya mabara hayo. Wakati Ismaili Togolani ujumbe wake nao umetufikia, anasema pamoja na kuitegemea Ulaya, ila bado Ulaya hiyo hiyo imekuwa ikilinyonya sana bara la Afrika. Anasema ni ndio maoni yake hayo.
Mhm. Ni baadhi tu ya maoni Rashid aliotufikia, lakini pia mtazamaji wetu, kabla ya kuendelea, twende kwanza huko nchini Kenya ambako mwenzetu Thelma Mwadzaya alituandalia video hii, alafu baada ya hapo tutarudi kwenye mjadala.
Mm. Mm.
Bara la Afrika limepokea ufadhili wa kila aina kutoka mataifa ya kigeni yakiwemo ya Ulaya. Kwa Kenya, Umoja wa Ulaya ndiye mfadhili mkubwa wa miradi ya maendeleo ukizingatia nguzo nne kuu maarufu Big Four Agenda. Ufadhili huu unasaidia nchi kusawazisha hali katika eneo la kaskazini linalopambana na ukame na athari za kiangazi cha muda mrefu. Nguzo ya afya ni sehemu muhimu ya maendeleo, kwani wakazi wakiumwa utendakazi unaathirika. Baadhi ya wafadhili wamekuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali za kaunti kusambaza huduma za afya.
Kabla kaunti ijakuwa in place, idadi ya ukimwi ilikuwa imeenda juu Turkana County, lakini vile tulishirikiana na partners ambayo tunafanya kazi hapa Turkana, tuliweza kuwaelimisha na pia kuinsist kuwa watu wakiwa positive wameze hizo ARVs na pia wajiprotect. Tuliona hiyo kiwango preference ya HIV ilikuja chini sana mpaka 3% na kitambo ilikuwa 6.7%.
Miradi ya maji nayo pia imepata ufadhili kwa kiasi kikubwa kupitia mashirika ya kimataifa na wafadhili. Uhaba wa maji umekuwa ukiwatatiza baadhi ya wakazi wa eneo la kaskazini mwa nchi na wafadhili wamekuwa waokozi.
Kitambo watoto walikuwa wanaenda huko kwa laga muda mrefu sana, lakini kwa vile sahii maji imekuwa karibu, ako na raha sahizi ya kunywa maji mahali hapa karibu.
Nani alichimba maji?
UNICEF, serikali ya kaunti baada ya kutusaidia yoyote, kwa vile hii kampuni tu ambaye anatusaidia kwa vile amekuwa pamoja na ni ya government ya kaunti.
Baadhi ya wafadhili wanajikita katika harakati za kuchimba visima ili kuhakikisha wakazi wana maji ya kilimo na kujitosheleza kwa chakula.
Kilimo hicho kimeinua hali za maisha na afya ya wakazi.
Bayer Fund imetuchimbia maji. Kwa hivyo sisi tunapata maji ya kukunywa na tunapata maji ya kunyunyizia kwa mimea zetu. Na hata maji haya, kwa sababu maji ni uhai, hata saa zingine tunasaidia wale watu ambao hawana mashamba hapa hivi, wanakunywa, na pia saa zingine hata mambo ya mifugo yao, tukiona mifugo imeumia tunawapatia kidogo, inawasaidia. Kwa hivyo ukame iko, mvua hakuna, maji hakuna, lakini sisi tuko afadhali kwa sababu tuko na maji yetu tunakunywa, na ingine tunaweka kwa mimea yetu, na hata mifugo inakunywa.
Wiki chache zilizopita, Wizara ya Afya ya Kenya ilitangaza mpango maalum wa kuwachanja watoto ili kuimarisha vita dhidi ya malaria. Chanjo hiyo imepata ufadhili wa kigeni. Je, washirika hao wana mchango muhimu?
Jawabu ni ndio, kwa sababu hiyo pesa yote imetoka nchi za nje. Kuna nchi nyingi za Afrika ambao sahii wanaomba wanahitaji kupata hiyo chanjo ya malaria vaccine. Ndio unaona hawa wafadhili wanaitwa Gavi wamekubali kutoa kiwango fulani ya gharama ya kuleta hiyo vaccine katika nchi za Afrika na Kenya pia.
Ni dhahiri kuwa wafadhili ni kiungo muhimu katika ajenda yoyote ya maendeleo ya serikali.
Haya, Rashid, wafadhili ni kiungo muhimu. Tumesikia kwenye video ya Thelma miradi mbalimbali ambayo imefadhiliwa si tu na Ulaya lakini jumuiya ya kimataifa. Labda kama una chochote kidogo cha kusema kabla hatujaendelea kuangalia maoni.
Yani niseme kwa haraka tu hilo sasa ndo linafanya inakuwa vigumu, kwa sababu ukitizama hicho kilichofanyika bado ni msaada kutoka mataifa yaliyoendelea ikiwemo ya Ulaya.
Mm.
Afrika inatakiwa ijenge uwezo wake wenyewe wa ndani, kwamba rasilimali ilizonazo ziweze kutumika ndani ya Afrika yenyewe, ziweze kwa mfano kuchimba visima.
Mm. Mm.
Kwa nini tusubiri visima kutoka Ulaya? Ama kufungua vituo vya afya? Kwa nini tutegemee dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi kutoka mataifa yaliyoendelea ikiwemo ya Ulaya? Kwa hiyo hiyo bado ni changamoto, Lilian. Maoni?
Haya, maoni. Hadija Nyoni Yanga Damu, yeye anasema anatoka Kawe, Dar es Salaam, anasema inawezekana kabisa kwa kuwa nchi zetu za Afrika tumekuwa tukitegemea nchi za Ulaya. Dino Dizuf Mwajombe wa Makambako, Njombe, Tanzania, yeye anasema wanaweza kufanya hivyo kwa maslahi yao binafsi na sio kumfaidisha Mwafrika. Nzoi Saba Jean Claude kutoka Bujumbura, Burundi, anasema DW Kiswahili, hakika mnavuma kwa kishindo. Sidhani kama inawezekana Ulaya kuaminika moja kwa moja, sidhani kabisa.
Ndio maoni. Nicolaus Godfred Kayago akiwa kibingwa kule Buhigwe, Tanzania, anasema kwa jumla, mimi binafsi siamini Ulaya.
Mm.
Yaani siku zote akili za mzungu ziko katika kukandamiza akili za Mwafrika. Kwa hiyo kusema kwamba Ulaya inaweza kuwa mshirika wa Afrika, hapana.
Mhm, mhm.
Hiyo ilikuwa zamani. Waafrika wengine mpaka sasa hatuamini baadhi ya hata madawa yanayotoka huko. Kwa ufupi, mzungu aende Ulaya, Mwafrika apate uhuru. Sawaya Shagembe wa Kadoto, Maswa, Tanzania ameandika, kulingana na uwezo wetu wa Afrika ulivyo mdogo, Ulaya inaweza kuwa mshirika wa kuaminika. Afrika bado inaitegemea Ulaya kwa mambo mengi tu. Mfano hai ni madini tulionayo ambayo Afrika haijanufaika nayo inavyotakiwa kwa sababu hatuna vifaa na mbinu bora za kiutendaji. Kwa hivyo hulazimika kufanya biashara baina yetu na Ulaya ili kuweza kupata mali nzuri. Nisome na Elisha Mazoya wa Mwanza, Tanzania kule, yameandika, binafsi nimekuwa nikiamini kwa mafanikio ya nchi yangu yataletwa na sisi wenyewe, kwa sababu rasilimali zipo nyingi, lakini jambo kubwa na namna zinavyotumika.
Mhm. Mm.
Hivyo siamini kama Ulaya na mabara mengine wanaweza kuwa marafiki wa kuaminika.
Mhm. Nami namwona Fuso wa Fuso, yeye anatuandikia kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania, anasema hapana, tajiri na masikini hawajawahi kuwa marafiki. Rashid. Wakati tunajadili hili siku ya Jumatano na Alhamisi wiki hii kutakuwa na mjadala mkubwa utakaofanyika Berlin na kujumuisha wafadhili wakubwa kama wakfu wa Bill na Melinda Gates. Nao pia wanafadhili miradi mingi tu barani Afrika, Rashid, kama unakumbuka.
Ndiyo.
Na vile vile wakfu wa Mo Ibrahim wao wanaangazia masuala ya utawala bora na tume ya Umoja wa Mataifa inayosimamia masuala ya uchumi barani Afrika. Na vile vile Wizara ya Uchumi ya Shirikisho la Ujerumani. Mengi yataangaziwa ikiwa ni pamoja na ufufuaji wa uchumi wa Afrika na ushirikishwaji wa kifedha ama financial inclusion na namna ya kusonga mbele kimahusiano. Umesikia maoni ya watazamaji, mengi yameegamia upande mmoja wa kukosa imani na ushirikiano huu kati ya Afrika na Ulaya. Wewe leo ndio mtaalamu wangu, tunamalizia kipindi. Unamwambia nini huyu mtu ambaye haamini bado, anasema sisi bado tunanyonywa kwa namna yoyote ile?
Mimi naamini inawezekana kama mataifa ya Afrika, kama tulivyosema tangu mwanzo, kama mataifa ya Afrika yenyewe yatakuwa na yataamua kutoa sauti kubwa zaidi yanapokutana kwenye meza na wenzao wa Ulaya badala ya kuwa ni kutembeza bakuli, kwa sababu hiyo ndio inalidhalilisha bara la Afrika.
Mm.
Kwamba mnapokutana na wenzenu, jadilini ni jinsi gani mmeweka mipango fulani, mnahitaji msaada mahususi wa teknolojia, unaishawishi kampuni kubwa ya kizungu kuja kuweka mtaji nyumbani, kwa sababu labda teknolojia wewe hiyo hauna na itachukua muda kuiendeleza. Sasa kwa nini utafute njia za kuunda tairi jipya wakati tairi limekwisha undwa? Kwa hiyo ni mazungumzo hayo ya namna hiyo ya kusimama kifua mbele, sio na bakuli mbele, hapana, kwamba tunajiamini, rasilimali tunazo, tunazo nguvu kazi, lakini tunataka kushirikiana kwa pamoja kati ya Afrika na Ulaya, tuzalishe, watu wetu wapate fedha mifukoni, na Ulaya nao inufaike kidogo kwenye makampuni yao na serikali zao. Maisha yaendelee, Lilian.
Haya, maisha yaendelee. Mimi sitaki kuongeza kwa sababu muda wetu umekwisha malizika. Ninakushukuru sana mtazamaji na kushukuru pia mtaalamu wangu Rashid Chilumba kwa hayo ambayo umetusemesha leo.
Ndio.
Endelea kuwasiliana nasi mtazamaji, hapa hapa tuendelee kulijadili hili. Naitwa Lilian Mtono, mtaalamu wangu alikuwa ni Rashid Chilumba. Tunakuaga, bye bye.
Kwa heri.